Tunasema kwamba hakuna mahusiano pasipo mawasiliano. Kwa hiyo watu wanapotaka kuingia kwenye mahusiano lazima wataanza kwa kuwasiliana, ambapo swala la muhimu sana katika mahusiano ni mawasiliano. Na sasa huu ni ujuzi mojawapo wa ambao mtu anatakiwa kuwa nao ili aweze kukaa katika mahusiano yake kwa uzuri, waweze kuelewana. Na changamoto ambayo tunaiona kwa sasa kwa watu wengi, vijana wengi, ni kwamba hawajui kuwasiliana. Kwa wanapoingia kwenye ndoa wanakuwa wana migogoro mingi. Kwa nini? Kwa sababu hawajaweza kujenga ujuzi wa kuwasiliana, kwamba uwe na uwezo wa kujisimamia, uwe na uwezo wa kurekebisha mambo katika maisha yako. Na hii inaenda kwenye hisia, kwenye mawazo na matendo yako, kwamba je, unatambua pale unapokuwa na hasira huwa unakuwaje? Unatambua kipindi ukiwa kwenye hasira, unajua? Kwa sababu mwingine anaweza asijue kwamba tayari nimeshaingia kwenye hasira au tayari nimeshaingia kwenye furaha. Sasa haya maeneo au kwamba kwenye mawazo yako jinsi unavyowaza, je, una uwezo wa kutambua ya kwamba ninavyowaza nafikiri sio sahihi, ninavyowaza inaweza ikanipelekea kufanya vitu ambavyo sio sahihi. Kwa sasa hii inaitwa self management. Uweze kujisimamia, uweze kujitawala, uweze kujikosoa, ujiambie hapana, hiki kitu sitafanya hiki. Sasa ni wewe mwenyewe, na ndio maana ukweli ni kwamba mahusiano siku hizi yana changamoto kubwa sana. Watu wanapungukiwa huu ujuzi wa kujisimamia yeye mwenyewe, ujuzi wa hii self regulation inazaliwa na kitu kinachoitwa self awareness, kwamba unajitambua, unajitambua ya kwamba umeumbwa katika mfano na sura ya Mungu na Mungu amekuumba wewe ni wa ajabu na wa tofauti sana. Sasa ukishajijua inakuwa rahisi kuwa unatambua hisia zako pale zinapokuwa zinapanda au zimeshuka, unajisikia uko kwenye stress, una msongo wa mawazo. Sasa unapokuwa uko katika hiyo hali, inakuwa rahisi sana kuhusiana na wengine. Lakini kingine, maarifa. Unapokuwa na maarifa inakusaidia kuwa unayachakata mambo na unaelewa kitu kinachozungumzwa kwa mfano. Na unapokuwa na maarifa juu ya jambo fulani, kinachozaliwa kinazaliwa kitu kinaitwa ufahamu au uelewa. Unakuwa mwelewa. Kama ulishawahi kusikiliza, ndugu mtangazaji, ukasikia mtu anasema kwamba huyu jamaa sio mwelewa bwana, huyu jamaa ni mwepesi wa kukasirika. Maana yake ni kwamba anapungukiwa maarifa, kwa hiyo ana maarifa machache. Na kwa hiyo kama ana maarifa machache, anakuwa na ufahamu mdogo au anakuwa na uelewa wa chini. Na ndio maana watu watamtambua kwa kusema ya kwamba huyu jamaa ana uelewa wa chini, sio mwelewa, ndio maana anakasirika haraka. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba ili uweze kuwa self aware na wewe mwenyewe lazima utafute maarifa, upende mafundisho, upende kujifunza, soma vitabu, soma neno la Mungu kulingana na imani yako, soma neno la Mungu. Mungu anasema nini kwa habari yako?